Yes, Waswahili wanasema kwamba mapenzi hayalazimishwi, lakini mimi kama mimi nakataa. Wakati mwingine unaweza ukaforce kitu na kikakupenda. Ni kama vile Mwenyezi Mungu alivyoweka kadari katika kifo. Kwa wale ambao wamesoma sana Qur'ani na kuelewa hili kwamba unaweza ukaomba kifo chako na kikaweza kupunguzwa. Ni kadari hiyo, japo haijawahi kutokea, lakini huwa inatokea. Kuna mifano michache tu ambayo ilishawahi kutokea hapa Tanzania ambayo mimi nilipata kuweza kuambiwa na mahurama na mashehe katika msikiti wa Jangwani. Pale kulikuwa kuna shehe mkubwa sana zamani sana, lakini wale ambao wadogo ukiwaambia hili hawawezi kulikubali, kwamba aliomba kwa Mwenyezi Mungu na akasababisha kifo kwa mtu ambaye alizania atakuja kufanya jambo baya huko kubwani kutokana na elimu yake, alikuwa mtoto wake. Hii ni historia, sitaki kuisimulia. Lakini leo nimekuja kwenye nini? Kwamba nataka niwafahamishe dawa kubwa ya kumfanya mtu akupende. Yaani hata kama akupendi, lakini utafanya akupende. Hii ipo. Lakini hiki tunatakiwa afanye muhusika, sio afanyiwe na mtu, muhusika ndio afanye. Anatakiwa afanyaje sasa? Hebu ungana na mimi Dr. Kapilima, King of Three, damu ya Kindwewe, mtoto kutoka Uranga, mizimu ya Ilonga. Nitakupa hii elimu na ukaifanyie kazi, alafu uje urudishe hapa majibu. Hii nimeamua kuitoa siri nzito, nimewapa nyinyi. Hii mimi yoyote nikimtaka ninampata, yani yoyote ninayemtaka ninampata nikifanya kitu hiki. Unataka ufanyaje? Basi hebu nenda Instagram pale, follow Kapilima Wizard, follow Khalid Kapilima, follow Cap Media. Lakini rudi YouTube huku, subscribe Kapilima Wizard, nenda ka subscribe Kapi Media Online. Nenda Twitter kule ni follow Kapilima Wizard, like ni follow Kapilima Wizard, alafu njoo Facebook nitafute Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, nitafute maarifa yangu. Alafu njoo huku Imo, Telegram na WhatsApp nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59 na 0763 220 257, 0763 220 257. Cha kufanya, chukua jina la yule ambaye unampenda. Chukua jina la yule ambayo unampenda. Nenda njia panda, chota mchanga wa njia panda. Nenda katafute kitambaa cheusi, chukua ule mchanga weka. Chukua jina lile andika katika karatasi nyeupe, weka katika kitambaa kile. Chukua mkwegu mweupe, weka pale. Chukua mlangamia, kiazi cha mlangamia, unga wake ambao umetengenezwa kwa masharti yote ya kiuganga, weka pale. Chukua chilemela ndembo ambao umechimbwa kwa masharti yote ya kiganga, weka pale. Nenda kachukue mpendwa pendwa, weka pale. Kachukue mcheka, weka pale. Chukua ubani mashtaka, weka pale. Chukua ubani uvumba, uvumba ndio unaumba weka pale. Sijui unanielewa. Chukua ubani uvumba, uvumba ndio wa muhimu sana, weka pale. Ukishamaliza tayari, hivyo vitu vyako umeviweka, umevikusanya, funga, funga vizuri kabisa, funga vizuri kabisa, shona kama azma. Ukishamaliza tayari, chukua karafuu yako maiti, chukua ubani uvumba, chukua ubani mashtaka na ubani zukura. Chukua chetezo yako, iwe siku ya Alhamisi. Unachotakiwa kufanya ni kusoma surati Wakia 7, kusoma surati Wakia 7, huku ukisema fulani bin fulani, uwe na mapenzi na mimi, tena mapenzi ya uchizi, mapenzi ya kupagawa, unipende unililie, na kila ninachokitaka kwako uwe unanipa. Baada ya kumaliza hapo, nenda moja kwa moja katika kaburi, kafukie hiyo azima yako. Wakati unafukia, sema: wewe maiti uliozikwa hapa, watu walitoka sehemu mbalimbali kukufata wewe, kuja kukusindikiza kukuzika hapa, na ndivyo ninavyotaka mimi fulani binti fulani anifuate anililie kama wewe walivyokulilia ndugu zako na wapendwa wako na watu wako.
Ukishamaliza tayari, fukia, ondoka, rudi nyumbani, chukua dafu, andika jina la yule binti unayemtaka au mwanaume unayemtaka, fushia hudi, nenda kapasue njia panda, kaa, atakutafuta mwenyewe. Ni King.